Yaani viongozi wetu nilikuwa kwamba kitu hana mshikamano. Umeona, lakini wenzetu Yanga hata ni wabovu, hana mshikamano. Ndio tatizo ndio hilo hapo.
Mnaona nafasi yenyewe
Ah, hamna. Mwaka huu timu zote hizi hapa hamna hata timu moja.
kwa Simba na Yanga mwaka huu.
Hamna kitu chochote. Mwaka huu hamna kitu chochote.
Tofauti ulichokiona ni nini hasa kwenye performance ya wachezaji?
Ah, yani siwezi kueleza kitu chochote dada yangu. Kwa ndio kitu dada yangu.
Kwamba bado sana timu.
Bado.
Wachezaji
Hivi kama hivi? Ah, wow. Hamna kitu dada yangu.
wanapambana lakini.
Hapa mbona kama vile? Utapola kama vile? Ah, hamna kitu chochote.
Kwa hiyo hujaona chochote walichocheza?
Leo ndio utopolo.
Kamjomba kama mechi kama hii hapa hana hata pointi moja. Wanakuja kuchukua pointi moja kwetu hapa.
Kwa Simba za
Kabisa.
Ovyo kabisa.
Ovyo kabisa. Yaani umefungwa goli mbili kule. 2-1. Umecheza vizuri lakini hapa umecheza ovyo kabisa.
Kwa mtoboi.
Eh? Hatutoboi mwaka huu.
Kabisa.
Haya, sijui.
Muombe jana wafungo bravo.
Ah ah. Yaani nakwambia hivi, hatutoboi kusema ukweli. Ah, hii imeisha.
Watazamaji, kama unavyoona, hii ni shamla shamla na hapa ni nje ya uwanja.
Tayari haishi mpaka aishe.
Mbona mlishaonekana kukata tamaa na mnatoka uwanjani?
Mpira mpaka uishe ndugu yangu. Huu ni mchezo wa mpira na mpira lazima uipe heshima yake.
Mashabiki wale wengi sana walishakata tamaa, wengine wakawa washatoka nje ya uwanja. Matokeo yake sasa mnashangilia mkiwa nje, hamjalishuhudia goli.
Kwani wewe na macho ndio hujaona? Kwani Yanga alishinda dakika ngapi Yanga? Dakika 94 Yanga ndio kapata goli. Mpira mpaka uishe ndio ugundue kabisa, na ndio maana kanuni ya mpira umpe heshima, ndio maana kanuni ya mpira kwamba unadunda. Shanielewa?
Mashabiki wale wengi mlionekana kukata tamaa na timu yenu kwa sababu kama inaonekana haichezi vizuri, lakini mpaka muda huu mnapata furaha tena mkiwa nje.
Hapa sasa ndugu mwandishi anataka kumlazimisha mbwa kulamua. Ushanielewa? Simba akiwa Benjamin Mkapa, Simba mpaka mpira uishe ndio utambe. Hii ndio Simba Sports Club, na Simba tunakuja kwa wingi na tunaisupport Simba, na bado wachezaji wetu kwanza, bado sisi tunafanyaje, tunatengeneza timu. Ushanielewa bana? Kwa hiyo mpira mpaka uishe ndio ulete matokeo kwamba bana mpira umeisha. Na leo kama kawaida mtu wote anaokaa pande za Tegeta, ushanielewa bana, umeona jezi imeandikwaje? Jezi imeandikwaje mgongoni? Mwinyi Pweza. Kwa hiyo wiki nzima hii pweza shilingi 10,000 atauza shilingi 5,000. Ushanielewa? Na watu ambao ikifika pale, ikifika mimi mwenyewe maskani kwangu, ofisini kwangu, wateja nitakaowakuta wote nitalipa mimi hela. Kwa sababu ya furaha Simba.
Mlikuwa mnataka kiasi gani baada ya kuiona sare ilikuwa inanukia leo hii katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Ndio maana kaambiwa ni mpaka uishe ndugu yangu. Huu ni mpira mpaka uishe, ndio maana mpira dakika 90. Bana, ukiisha ndio unazungumza matokeo ya mpira kwamba bana Simba kafeli au hajafeli. Ushanielewa bana? Ndio maana kaambiwa ni mpira una matokeo matatu. Ushanielewa bana? Lakini haishi mpaka aishe. Kwa sababu unaona Warabu kama Warabu mpira alikuwa acheze dakika 70, ambao alikuwa anataka mpira ucheze dakika 70. Maana ndugu zake wameingia uwanjani, mara Medela akadondoka pale, mara akadondoka pale. Ushanielewa? Simba Benjamin Mkapa akiwa katika Benjamin Mkapa ni mtu mbaya sana. Sio kama upande wa pili wametuzailisha. Ushanielewa? Amekuja hapa kule amegongwa na hapa amegongwa. Jana ile pale amepata mlemavu ndio kidogo mlemavu mwenzake ndio akafanyaje? Ndio akatoboa. Lakini kwa Simba hii Benjamin Mkapa hawa hapa wachinje kondoo. Ushana ndio ngoma imeanza, hii ngoma imeanza. Kwa sababu upande wa pili walijua ngoma imefanyaje? Imeisha. Lakini haishi mpaka ishe. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo tuliyopata. Waarabu waendelee kulala. Tunajua mechi zetu zilikuwa zinachezwa na watu wengi sana. Tucheze na Waarabu tu. Tulikuwa tunacheza na watu wengi nchi ya Tanzania. Ushanielewa? Kwani hujui ndugu yangu? Ni Yanga. Ushanielewa bana? Yanga akitaka furahi, sisi tunalikuwa furaha shabiki. Unaponunua jezi Yanga anafanya vibaya, wewe unafurahi mshabiki wa Simba. Unapokaa kwenye kahawa unapomponda Yanga, sisi ndio malipo kwetu. Sisi hatulipo kwamba bana kama acheza kwamba tunalipwa hela. Sisi ni furaha. Ukienda kijiweni kwetu anatusogoa sana, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu washabiki wa Yanga waangalie sisi tunapocheza tunacheza kikubwa.
Wewe ndio ulitoka ukiwa wa kwanza kabla ya mpira kumalizika.
Sio kutoka mpira kumalizika. Hapo nataka kumlazimisha mbwa kula mwana kitu hakiwezekani. Mbwa anakula nyama kakangu. Nina furaha sana wateja wote maskani ya Tegeta Kibaoni. Utakuta kuna mazao pweza. Ushana kuuliza mwenye pweza wote nitakawakuta wote nitanunulia wateja pweza. Nimefurahi sana.
Na furaha za goli la dakika ya jioni kabisa.
Hiyo inaitwa aishi mpaka ishe. Poa babu. Aishi mpaka